Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Dunia itazidi kuchafuka tu iwapo wanadamu hawatakubali kumgeukia Mungu na kuacha kuasi. Ameyasema hayo Mfalme Zumaridi ambaye ni kiongozi wa kanisa la PCCT lililopo Iseni jijini Mwanza. Kwenye maadhimisho ya kufunga maombi ambayo yamedumu kwa miezi 4, Mfalme Zumaridi anasema licha ya kubezwa na kukashifiwa na wanadamu, anaamini kwamba Mungu anayemtumikia ni wa kweli na daima anamjibu mahitaji yake.
Matukio makubwa yanayoenda kuyatenda Mungu.
Sura ya Mwanza 2:17 tukatizama tena Biblia.
Kuna watu ambao naomba niliseme hili mbele ya dunia nzima wapate kujua. Unalisikia YouTube lakini naomba niliongee kwenye channel kubwa. Umeona? Kuna watu ambao Mungu Baba ameniletea mimi ambao wamekufa, walikufa, walijulikana kuwa wamekufa.
Akiwa akiwa anashangilia ili Mungu aende.
Kumbe wale watu hawajafa.
Sasa mke wangu mtoto wa dada akaniambia, "Mjomba, njoo twende huko, pengine mwezi wa tatu tunakumbuka tutaweza kushona."
Umeona? Kumbe watu wapo, shetani aliwachukua kwa njia tofauti tofauti. Umeona?
Tukaja hapa, mtoto akaombewa.
Akawachukua. Baada ya kuwachukua wale watu wakaenda kuwahifadhi na kuanza kuwatesa, na kuanza kuwapiga, kuanza kuwala nyama na mambo mengi tukaanza kuyafanya.
Waliomuona sio siri, sio kwamba maigizo ya Zumaridi. Jamani, tutangaze neno la Zumaridi ndivyo ilivyo.
Mungu Baba baada ya kuja kuniambia ombea dunia, na hata kabla ya kuniambia ombea dunia, alinionyesha na kunifunulia watu hao kwamba tazama hawa watu, wanadamu dunia wanajua wamekufa, wanajua kama dunia nzima kwamba wanadamu wameshalala, lakini wanawatokea katika usingizi.
Jamani, naomba tutangaze neno la Zumaridi ndivyo ilivyo. Mungu usikuja kwenye maigizo. Nimeponywa mwanangu, kwanza nafurahi sana, halafu nimeng'aa kwa leo. Amina, shangilie.
Hawa watu hawajafa, hawa watu wapo.
Wakati nimemleta mtoto nilikuwa mweusi baba mzee, lakini ni kijana mzee sasa hivi.
Fanya hivi, fanya hivi, ingia kwenye maombi, Mungu ataka niwalete.
Ni kweli. Hata mwanangu huyu hapa alikuwa na tumbo kama la watoto watatu.
Na kweli kabisa naongea mbele ya dunia nzima, sina ujanja hapo wala sina uongo.
Waliomshuhudia tutangazeni injili ya Zumaridi.
Nina watu zaidi ya 100 na kitu ambao wanadamu wanajua kama wamekufa, lakini mimi ninao hapa na ndugu zao pia wapo hapa, hata mnaweza mkawaita mkawahoji hapa, ndugu zao wapo hapa hapa kanisani.
Asante. Umetueleza. Tunalo tena ndugu zangu, tukiwe na wivu, tukiwe na choyo. Hebu tukaribishe watu tuwapate wengi. Amina.
Umeona, na huwa wanaongea nao kupitia mtu ambaye anawaona.
Watanzania, mimi naomba sana, Zumaridi Mungu amembarikia na ameshuhudia na neema.
Umeona kitu kama hicho. Wapo Steven Charles Kanumba ni yupo, Mangwea ni yupo, Sajuki yupo, ninaye kwangu yupo kabisa.
Je, hajapokea tena? Mwanangu hajapona? Lakini tumepewa Mwanza nauli ya kuleta tu.
Lucky Dube, Tupac, Amina Kifupa, wengine ni watu wakubwa, siwezi kuwataja hapa, wakitokea tu wenyewe watakuja kujua dunia.
Mimi nasema kwamba Zumaridi, hongera sana, neno la Zumaridi tulitukuzwe. Ndugu zangu, ukweli wakaambia kwamba ukipata mwingine mgonjwa mlete hata kwa nauli yako ukiwa na nafuu, waokolewe wote.
Kwa hiyo na watu zaidi ya 100 na kitu ambao Mungu Baba ameniletea, ameleta kusudi dunia aikomboe.
Kwa upande wake, mama mzazi aliyekuwa mwigizaji wa filamu nchini Steven Kanumba, ambaye pia amehudhuria sherehe za kuhitimisha maombi hayo, anasema kuwa watu wanamsema vibaya kwa kuwa kazi zake ni za kweli.
Basi wananchi wote, Mfalme Zumaridi hafanyi maigizo, sio msanii. Mfalme Zumaridi ni mtu wa Mungu, ni Mungu yuko ndani yake. Unasikia? Kwa hiyo mimi naamini anachokisema ndicho hicho alichoagizwa na Mwenyezi Mungu. Naomba tumuamini, tumpe ushirikiano, tumpende na tuyafate yale anayotuagiza. Mmoja wao nikiwa kama mimi. Mimi nimetoka Dar es Salaam, nimekuja mpaka hapa. Hii kwangu ikiwa ni mara ya pili.
Jonathan Musa, MCL Digital, Mwanza.